Kama leo ukiulizwa swali, kabila la Wabena linapatikana wapi, basi ni lazima utaje linapatikana Njombe ama linapatikana Iringa, kwamba huku ndiko Wabena wengi wanakopatikana na hii ndiyo asili yao. Lakini leo nataka nikupe historia nyingine ya tofauti kidogo inayoihusisha kabila la Wabena, na kama ulikuwa unaifahamu historia hii basi nikushukuru sana, lakini kama ulikuwa uifahamu, tafadhali sogea, ongeza sauti ya redio ili uweze kujua vizuri kabila la Wabena. Ikiwa na wewe ni Mbena, huu ni wakati wako mzuri wa kujua asili yenu ni wapi na kwa nini hadi leo mnaitwa Wabena. Lakini kabla sijaanza kukusimulia historia inayohusisha kabila hili la Wabena, ni lazima niwe na heshima kwa kugonga hodi kwa wenyeji, na kama nitafunguliwa basi ni lazima niwasalimu. Kamwene. Kwa hapo sasa nitakuwa huru kuanza kukusimulia stori inayohusisha kabila hili la Wabena. Sasa kama uko tayari ndugu yangu, twende kazi. Kwa sasa Wabena ni moja kati ya kabila ambalo linapatikana mkoani Iringa pamoja na Njombe, na ni moja ya kabila ambalo lugha yake ina utajiri wa maneno. Lugha hiyo inaitwa Kibena. Historia inafahamika kuwa makabila mengi ya Kibantu hapo mwanzo hayakuwa katika makundi ambavyo yanatambulishwa kama makabila, bali Wabantu walikuja wakiwa kwenye makundi yaliyokuwa katika ngazi ya ukoo, na hii ilitokea hata katika kabila la Wabena. Wabena ni moja kati ya kabila ambalo lilijiwekea historia kubwa sana, hasa pale kwenye vita kati ya Wakamba na Wazaramo, na hii ilikuwa kwenye miaka ya 1750. Lakini mwanzoni kabisa kabila hili halikufahamika kama Wabena. Wabena walipata kuishi wakiwa na mahusiano mazuri na kabila la Wazaramo. Historia inazidi kutusimulia kuhusiana na upatikanaji wa kabila la Wabena. Inasema kwamba kabla ya kabila hili kuwa katika ngazi ya kabila, lilikuwa katika ngazi ya ukoo, na ukoo huo ulikuwa unaitwa Wang'oho. Na ukoo huo ulipata kujulikana na Wazaramo na ulipendwa sana. Kwa kifupi, Wazaramo na Wabena walikuwa ni watu ambao wanashirikiana na wanapendana sana. Na kipindi hicho kabla Wabena hawajaitwa Wabena, nimekwambia walikuwa wanaitwa Wang'oho, na huo ulikuwa ni ukoo na wala halikuwa ni kabila. Na ukoo huu ulikuwa unajihusisha sana na biashara zilizokuwa zikifanyika maeneo ya mwambao, ambapo Washomvi walikuwa ni wenyeji, na kipindi hicho walikuwa wakiishi pwani. Kuna watu waliingia kutoka ardhi ya Ukamba, yani walikuwa ni Wakamba. Watu hawa waliyavamia maeneo ya pwani na kufanya vurugu kwa Wazaramo na wenyeji wengine walikuwa wakiishi maeneo hayo, ukiwemo ukoo wa Wang'oho ambao kwa sasa tunaita Wabena. Na kipindi hicho kulikuwa kuna shujaa wa Kizaramo alijulikana kwa jina la Pazi Kilama. Huyu bwana aliishi maeneo ya Kinyaguru. Huyu alikuwa ni shujaa ambaye alitegemewa sana na Wazaramo. Lakini kutokana na vurugu nyingi zilizoletwa na Wakamba, ni vurugu ambazo zilisababisha Wazaramo pamoja na Wabena kipindi hicho Wang'oo washindwe kufanya biashara zao kwa uhuru. Hivyo wakaona ni vema waombe msaada kwa shujaa wao Bwana Pazi ili aweze kuwasaidia kupambana na Wakamba. Kutokana na historia ya shujaa huyu Bwana Pazi, alivyoenda kupambana na Wakamba, aliwapiga kweli kweli. Na kipindi hicho wanavyokwenda kupambana na Wakamba, alijaribu kutengeneza jeshi lake. Ni jeshi ambalo aliwachukua Wazaramo, Wang'oho wakaungana kwa pamoja, huku wakiongozwa na Pazi kwenda kuwatimulia mbali Wakamba. Kiukweli walipigana kwa nguvu zote na wakawapiga Wakamba wote, wakawafukuzia mbali, na hapo ndipo vita ikaisha. Lakini baada ya vita kuisha, inasemekana kwamba Wang'oho ambao leo wanaitwa Wabena waliposhinda vita hiyo waliamua kuvunja silaha zao zote kwa sababu wameshinda vita. Hili ni jambo ambalo lilimshangaza sana shujaa wao Bwana Pazi Kilama. Kwa nini Wang'oho wameamua kuvunja silaha zao zote baada ya vita kuisha, ikiwa hawajui kesho yao yawezekana vita nyingine ikatokea na wanaweza wakawa hawana silaha kabisa. Lakini kutokana na jambo hili la Wang'oho kuvunja silaha zao baada ya vita kuisha, shujaa Pazi akawaambia Wang'oho jambo moja: kuanzia leo hamtaitwa tena Wang'oho, bali jina lenu litakuwa Wabena Migoha, ambapo kwa lugha ya Kizaramo Kibena maana yake ni kuvunja na Migoha ni mikuki, kwa tafsiri yake kwamba wavunja mikuki. Na alifanya hivyo kwa lengo la kutunza kumbukumbu, kwani kila vita Bwana Pazi alikuwa akiweka historia ya lengo la watu wanaokuja waweze kujifunza. Hivyo Pazi aliamua kuwaita Wang'oho Wabena Migoha kwamba wavunja mikuki. Na kutokana na mahusiano mazuri ya Wabena walipata kuishi na kushirikiana vizuri na Wazaramo. Waliendelea kuzaliana, kuongezeka, na hapo ndipo walipoanza kutawanyika katika sehemu mbalimbali kutokana na shughuli zao ambazo walikuwa wanazifanya. Mpaka wanapofika wazungu ama wakoloni kwenye ardhi ya Tanzania kuanzia mwaka 1850, walilikuta kabila la Wabena ambalo linajitosheleza na lina watu wake wengi tu. Na kutokana na mabadiliko ya waandishi wa kikoloni, wao waliamua kubadilisha jina la Wabena Migoha na kuwaita Wabena. Kwa hiyo kuanzia hapo Wabena Migoha wakaanza kuitwa Wabena, lakini mwanzoni huu ulikuwa ni ukoo ambao ulikuwa unaitwa Wang'oho. Baada ya kupambana vita na Wakamba wakashinda na wakaamua kuvunja silaha zao kwa sababu ya ushindi. Hapo ndipo walipobatizwa jina lingine kwamba wavunja mikuki. Kizaramo wavunja mikuki wanaitwa Wabena Migoha. Lakini walipokuja wazungu wakaamua kulifupisha kabila hili, wao wakaita Wabena. Na hii ndiyo historia ya Wabena. Kama ulikuwa huifahamu, basi leo nimekupa nafasi ya kuweza kuijua historia ambayo inalizungumzia kabila lako, asili yake, ilikotoka hadi leo upo ndani ya Wabena. Lakini kama una lingine la kuongezea, basi uwanjani wako. Niandikie ujumbe wako kwa kuniongezea chochote ambacho kinahusisha kabila la Wabena, historia yake pamoja na asili yake. Asante. Tukutane kwa wakati mwingine tuzungumzie jambo lingine. Usiache kuendelea kunifuatilia.